Unajua kuelewa wanaume inaweza kamata muda kidogo, tuseme tu waelewe wanaume wanakuaga ye.
Ndio.
Inaweza kamata muda kidogo. Unaweza kuwa unaishi na mtu au uko unaishi na mwanaume niseme, au mume wako tu niseme tu hivi, haumuelewi, eh? Yaani haumuelewi tu juu wanaume wako viumbe wenyewe wako iko like, sijui kama niseme special au tofauti, sijui niseme mjia ya
Ni akili yetu ina function sana wakati tunapata ngono.
juu yeah. Okay, sasa nisimalizie. Okay, juu mwanaume anaweza kuwa iko na au labda stress ya kazi, for example stress ya kazi, si kwa akili yetu ya si wanamke tunawaza okay, huu mtu uko na susi au susi ya kazi au financial vitu kama vile labda kwa kumwongelesha labda njoo atakuwa okay nini na nini. Me as much as unaishi na mwanaume unakia kugundua kumbe that's haiko vile. Mwanaume ukimpatia wakati uko na susi, ukimpatia nani tendo la ndoa, kama stress yake ilikuwa ku 100%, inashuka hata kuma 70, inakuwa kuma 70% kabisa kabisa kabisa.
Inashuka mama. Ah, inashuka sana, inashuka chini.
Juu si wanamke ina mi nawaza inatukamataka muda kurealize wanaume bako viumbe gani. Si wanamke kama tuko na masusi for example ya kazi, tunatoka kukazi, labda ulikwazika kule nini, vraiment mwili wetu unaka una shut down, kusie wanamke.
Ndio. Yaani au kumsisteme.
Yeah, au msistemevu wanaume ni tofauti kidogo. Mwanaume kama yuko na stress vraiment ukimpatia tendo la ndoa vraiment stress yake inapitaka inaisha.
Na kulomba msamaha, waambie wanamke kisa kulomba msamaha.
Na
Kwa wanamke wengine hawakwenda wanajua bwana anaweza lomba msamaha bwana ae.
ndiyo, na kulomba msamaha vile. Yeah.
Eh?
Unaweza kuwa labda uli have an argument na mume wako, unaona, usikue kwa kusema eti oh, kwa maneno tu nisamee nini na nini, umpatie tendo la ndoa vraiment kila kitu kitakuwa bien, kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa fresh.
Kama vile mfano bibi na bwana balijibiana mbaya, wala unaona bwana hana furaha. Basi mwanamke kisi anafanyaka kusema alikosea ule bwana, amwambie, amulombe msamaha, wala anataka bwana amfanyie kitu fulani hivi. Mwanamke kisi anafanyaka, Aisha kalikile bwana analala kule yulu kuchumba, hata ikalekala tu hapa kusalo, ule mwanamke anaenda anakoga, ile mkukoga anakuwa anajipagala mafuta na iko namfulamia bwana kidogo kidogo, unaelewa bwana?
Yeah.
Anaanza anakuwa anamfulamia kidogo kidogo na iko napagala mafuta fasi yote fasi yote, kisha anajileta ukitanda kwa bwana iko na avale manguo hana chochote. Chéri, mbona ulikwazika sana na weye unakufa nini eh? Pale pale bwana, drapeau itangwe itapanda yulo pale pale, drapeau inapanda yulo, yani drapeau itakawa drapeau pale pale inapanda, na drapeau ikipanda yule vitu ni pepele, yani kitoko makasi, unaona.
Inapanda juu, vitu ni danze. Ya njo kweli hiyo njo kweli.
Sasa mwanamke mwingine anashindwa gisi ya kulomba ile msamaha.
Yeah. Bandu mtu unaweza kuwa hata kama vile mwanamke sana sana kwa mwanamke unaweza kuwa labda uko na kitu ndani ya moyo kenye unataka from your husband, unaona, hautaenda hivi hivi tu, especially kama mshafanya labda siku 2 au siku 3 amuende kanani amfanye tendo la ndoa, hautaenda tu hiyo siku tatu muyafanya, labda siku ya ine unataka kumuomba kitu, unaenda tu unaweza mwambia chéri, chéri, banduku, niko na hii shida, unaweza nisaidia, unaweza nifanyia hivi.
Ndio unataka kufanyia.
Vraiment kwa kila mwanaume hata ielewa bien, yani hata kusikia hata bila hata kusikia hata sauti yangu, lazima unampatia tendo la ndoa, ujitayarishe mpasio, ndio, ujitayarishe mpasio fulani hivi, uoge nini, uvue vya kuvua après tendo la ndoa sasa, après mshamaliza, yani hapo mshamaliza sasa, pale ile wakati ya mazungumzo sasa, juu mnajua hivi na bwana, wakati mnamaliza si mnazungumzaka, ndio unaanza sasa mwambie mashida zako, vraiment chéri, nilikuwa napenda hivi, unifanyie hivi, unifanyie hivi, vitu kama yani pale mwanaume anakuwa sharegea.
Inamchangamsha ubongo. Yani Aisha tepeta, eh? Yani Aisha nogewa.
Yeah, anakuwa sharegea kabisa.
Kuko unajua kuko wengine wanamke
Kyokyote kenye unapenda mwanaume anaweza kufanyizia après tendo, yani hapo inakuwa after mshafanya tendo la ndoa.
Me hautakuya tu hivi hivi tu hivi hivi, yani hamuyafurahishana hamuya nini, juu tendo la ndoa inakuwa ni chemistry, eh? Chemistry, yani chemistry iko kubwa sana,
Unaweza ita ya ku connexion.
Connection kubwa sana. Wakati mko kule Kanani, vraiment unasikia kama vile uko mwenzako na iko mwe, yani vile vitu kama vile unaona. Ndio maana yani after tendo la ndoa mnamaliza kufanya, unaweza mwambia chéri hivi na hivi hivi na hivi.
Kuko watu wako naandika kujibu ma question. Ji question tuko nataka tuongee, question tutakia zijibia. Tutakia zijibia baadaye na watu watapiga telefoni wakati baadaye ndio tunakuwa tunasaidiana hapa.
Yeah.
Ndiyo, nafikiri watu mtakuja kupewa nafasi ya kupiga maswali baadaye.
So
Muandike tu swali, tutakuja kupatia nafasi. Kuko namba ya simu mnaweza piga na muandike andike tu swali, tutazisoma baadaye. Tafadhali muwapatie kwanza wakati watufundishe kile ambacho waliandaa, kisha tutakuja wauliza maswali. Please, line ya simu itakuwa wazi, utapiga na tutaelewana kabisa. Basi karibu tena Ombi.
mimi nataka kuonesha kwenye wakati tendo la ndoa ilikuwa connexion. Kuko ndugu mmoja alikuwa anamuita Samsoni. Samsoni alikuwa nguvu sana. Hii ni siri mimi nataka kuambia wanamke. Juu kuko wanamke wanapenda kujua siri ya kuweza mwanaume wangu kumfurahisha ni nini.
Yeah.
Aka njo kasiri. Benye balitenda kwa mfumo, balitenda kwa pastera, baombe baache, basikilize hii siri. Samsoni alikuwa na nguvu mingi, alikuwa anapiga watu yote. Dunia mzima anaweza ikamula. Alikuwa anakamata simba, anaikata, anaipasula kinywa na mikono mbili.
Ndio.
Lakini mwenye aliweza kuvunja hizo nguvu zake ni Delila. Ndio mimi nataka kupana mfano. Banamuke yote mumanyumba bakitaka kukua kama Delila, banaweza kuvunja nguvu za babwana hao. Haijalishe bwana ni kachere, haijalishe bwana ni nani, haijalishe bwana ni pomba, haijalishi.
Haijalishi bwana ni bandini nani.
Sasa Delila enye alitumikisha kuweza Samsoni kumkata nywele, alitumikisha kuweza kumseduce wala kusema kumcaresse. Banamuke bengi abana caresse.
No.
Ima siku abana caresse.
Generation mwanamke wa generation ya leo.
Unaona? Abana caresse. Yaani banamuke biko pale banajua kama tendo la ndoa ni haki ya mwanaume.
Yake mwanaume tu ya.
Anasahau kama tendo la ndoa wakati mtaenda, ye mwanamke atatoa atamwanga mara sita. Bwana anamwanga limoya. Nani alikuwa na amri?
Mwanamke.
Sasa. Si unaona sasa? Lakini atapenda kusema tufikie kule. Yaani bwana amzungurushe, amlombe msamaha, ampigie magoti, ambembeleze, amnini. Anasahau kama kutuweza shie ni kukua kama Delila. Delila alitumikisha nguvu yake yote. Alianza kucaresser Samsoni kuanzia kumakucha mpaka kunywele. Aliweza kumuita Samsoni jina za ya kwa dunia. Hii majina yote tunaitana ma sweet heart, tomate.
Ndio. Ndio, masita.
Aliweza kumuita Samsoni salt heart. Spice sauce. Hii ma spice, mapi supu ya pilipili, supu ya tomate.
Ni hiyo yote. Tomato sauce.
Aliweza kuziita Samsoni kusema aweze kwa nguvu za Samsoni ziko.
Ndio.
Mwanamke mwiko pale, tafuta kujua kwa nguvu ya bwana yako iko. Me banamke ba mingi apende kujua kwa nguvu iko. Banaume biko tuko, banaume biko confused.
Ah, si mwanamke tunasemaka tu, cheater will always be a cheater.
Uko nasikia?
Mwanaume mwana anatokaka nje tabakia tu mwanaume wa kutoka tu nje.
Njo banamke banakuwa na ile neno sana.
Unaona? Mwanamke wa mingi anaweza kusema hivyo. Mimi nataka kuambia saa hii na leo kama hiyo haiko kweli, hiyo neno haiko kweli kabisa. Mwanaume kimtimizia tu, ukikamata tendo la ndoa unaitia first priority, yani kitu cha kwanza. Vraiment siwazi kama mume wako anaweza toka nje.
Na ingine mimi naweza kusema kutoka nje, banaume Mungu alituumba na tamaa.
Siwazi, siwazi.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa kwa kuonesha kama tuko sérieux na nyie banamke, tuko na ile tamaa, lakini tunaacha banamke yote tunakia kukuoa wewe.
Yote.
Unaelewa? So haijalishi tunakuoa wewe, ile tamaa inaisha. Tamaa itakuwa iko pale. Lakini enye tatuma ile tamaa irudie zaidi sana, nikumbuke kwenye nilitokaka, ni wakati wewe mwanamke unaanza kunifungia miguu. Unaelewa?
Na enye tatuma ile tamaa yangu, hata kama nilikuwa na tamaa kama vile mfalme Salomoni alikuwa na babibi bengi, enye tatuma kunitoa mwa hiyo tamaa ni kufatana na bitu yenye uko unanipatia. Wakati mimi nisha shiba na mwingine mwanamke anataka nipatie chakula, unawazia ndaikula kweli, ndapata space ya kuitia?
Hapana.
Lakini ndatamani chakula.
Ndio.
Unaelewa?
Yeah, hiyo ina make sense. Inaeleweka.
Na njoo mwana kutanishaka batumishi mingi ya Mungu anaweza anguka juu ya nini? Kama apate ile kitu atakia kutanisha kajaribu ka kidogo hivi kanampeleka juu ya nini? Ni alikuwa apate ile kitu, lakini wakati anapata ile kitu, hata kama alikuwa na tamaa inaweza punguka kiasi. Pastor watu kamuuliza pastor, kuangalia nyumba, akasema hapana mtoto, kuangalia ni vizuri kabisa, unaangalia unashukuru Mungu akumba viumbe vizuri, lakini usifollow, usifate.
Usifate tu.
Sa kukuonesha ile tamaa wanaume na kwaka, lakini haiko asema utamuima juu wanaume hata umupe ataenda.
Yeah, hata umupe ya juu kuna wengine wanawake nani hapo nje wanakuambia mwanaume hata umpatie mara ngapi atatoka tu nje.
Ataenda.
Mwanaume wa kucheat tu anakuwa na cheat tu, hata umfanyie nini, hata mlambule wapi, hata umpatie nini, anakuwa na cheat tu. Me haiko ukweli kabisa, hiyo haiko ukweli. Juu mwanaume kama anashiba, anakuwa mtu wa kushiba, siwazi kama atapata nafasi ya kutia ingine chakula ndani ya tumbo.
Unaona?
Unaona? Yeah, enjoy.
Sa batu banamke abakuwe banayua juu ya nini mwanaume anaweza kuacha wewe bibi, anaenda uzia na malaya, malaya anamuzia nyumba wala gari.
Side chick, yeah.
Banamke bengi, surtout banamke ya Kiafrika, banakuwa na problème moya, banatumikisha sexe kama vile punishment.
Punishment, yes.
Unaelewa? Ukimkwaza kidogo hautapata.
Anakimbilia kufunga mlango. Anataka kukomesha.
Yani ukifanya hivi kidogo anafunga miguu. Yani bashe kamata kama sex, bashe ifanya sa vile ile inakuwa kampuni mwenyewe banaweza kuwa na punish banaume. Lakini banasababu kama wakati iko nafunga migulu vile, ile connexion ya bibi na bwana inakuwa inatoka. Unajua kama nyumba mko connexion mbili, kwa connexion ya baba batoto na mama batoto, na kwa connexion ya mpenzi.
Ndio. Ndio, na kwa ya mpenzi. Alafu
Yani hapana kwa wakati mko naita sa vile mimi nianze kukuita Mama Precious, be tunaitana vile kweli na haitatokeaka eh?
hapana. Haitatokeaka.
Ukiniita Baba Precious, hawezi kuniita mimi Baba Precious.
Hatuvizoei.
Baba Precious ni jina yangu ya kazi. Kuko kazi nilifaka mchumba, njoo nikakuitia Baba Precious. Sasa utakuwa unaniita ile ni jina yangu ya kazi. Na kama singefanya ile kazi ungeniita nani? Ungeniita be.
Yeah.
Ungeniita mpenzi. Makuple njoo niko na makuple mingi naanza kuitana ile majina ya watoto, sex ishapunguza mapenzi.
Tunaitanaka baby, baby. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Unaelewa?
Hakuna attachment.
Haiko hata. Yani connection hakuna.
Ishatoka.
Bwana anaweza enda kukazi, iko na juta jua ni kazi inaisha arudie kunyumba mapema.
Ndio. Ndio.
Mwanamke inaomba usaidie mwanamke hapa. Unazia mwanaume anaweza fanya tendo la ndoa siku ngapi?
Kwa gisi mi najua na kwa gisi mi naaminia kwa upande wangu, hakuna yani tendo la ndoa hauwezi pangia. Ndio mimi naamini. Haku eti asema ku wiki moja mara tatu, hapana. Mimi naamini kama tendo la ndoa ilikuwa kitu cha kupangia. For example, ukisema eti upangie, okay, tutaendana lundi. For example, ase tutaendana lundi. Sa, kama ile lundi inafika nyie wote hamuna hamu niseme kisha what's next? What's tomorrow?
Maki hamtatuangana.
Mi najua kama tendo la ndoa ina happen naturally.
Ni kama kifafa.
Yeah, kama vile kifaa kikukamata na kukamata tu.
Inakuwa muda inataka.
Yeah, inakia muda tena nataka. Yeah, njo mimi naaminia. So kusema eti seme labda kuwiki mtu batu wapangilie, toka nafanya mara pili mara tatu. Siwazi kama itanyoroka, siwazi kama itaendelea vile juu ni kitu kinaka ina happen naturally, mkijisikia tu mnaendana. Haiko hata vitu ya kupanga masiku madate nini, hapana. Haiko vitu ya kupanga. Ina happen naturally. So ile yenyewe wengine wanazoea kupanga masiku, I say no to that.
Uko unaona?
Yeah.
Utakutanisha mtu anasema leo hakuna kwenda, leo hakuna kwenda leo. Me tutaenda lundi. Tunapanga hii wiki tuende hivi na hivi na hivi.
Sa ile siku unakutanisha mwanaume naye iko bien, mwanamke iko bien. Batu wengi, hii mafundisho tuko tunapana hapa, banamke wengi sana wanalala na bunyumba mingi na bomoka. Hii masiku ukitaka kuuliza mwanaume wala mwanamke beba naoa wala kuolewa, e bwana, mimi naweza oa wala kuolewa, atakujibia nini?
Usioe.
Atasema usioe, bunyumba iko nguvu, bunyumba iko nguvu.
Unyumba iko stress, unyumba iko na susi. Sijui sasa naambia na kule nje.
Uko naelewa? Bunyumba iko nguvu. Sasa mimi nataka uliza mwanamke mwako pale, wewe ulitoka kwenu unakia vumilia? Of course hakuna. Uko unaona? Hakuna mwenye alikia kuvumilia. Bunyumba, tuachane na bunyumba, tutie love. Love ni kitu kenye kinaleta furaha ya mwili na roho. Juu kama upate love unaweza kumkosea hata Mungu wako.
Ndio.
Uko naelewa? Ukiangalia mzuri wakati uko napendana na garçon, kubyo uko nampatia vya chini, anaenda sumbua bakwa, mimi napenda ufi, vraiment mimi nampenda ufi.
Ndio.
Ufi nampenda tu. Ufi nampenda tu.
Si ndio kweli hiyo?
Unakutanisha mlipendana mwezi moya, anataka akuoe. Mara mingi kwenye fuyo ya bunyumba inaanziaka. Fuyo ya bunyumba inaanziaka na watu wiko nanisikiliza pale. Banaanza usiku. Jua nini usiku?
Pale ndio kwenye mlango unakuwa unafungwa niseme.
We mwanamke utaolewa, kama uliolewa ungali mtoto mdogo, kama uliolewa unakomala, me auye kilikuleta mbunyumba ni nini? Auye kazi yako. Mungali munaoana tu, bali kukwaza kidogo hivi unafunga miguu. Bali kukwaza kidogo hivi unafunga miguu. Sasa kuko wanaume wengine hawawezi kuvumilia.
Ndio.
Anaweza toka nje wala hata toka nje na kuacha. Hawa watu walioana jana tu na wanachana leo. Of course tunapasha kuachana wakati hauyayake kituleta pamoja. Mwenye atakuwa pale kuna sema sex tu njo bunyumba. Sex tu njo bunyumba.
Watu wengi wanasema vile.
Yaani ule ni shetani, ule ni shetani kunaongea ndani mwako. Tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo, aisha toka. Tuko nataka kuonesha. Njo nakutanishaka benzetu bazungu wanatushinda. Bazungu wanaiwaka rezo ya kusema biko pamoja ni nini. Njo nakutanisha unaweza kia fille anaweza kia kutembelea garçon kwao wala garçon atatembelea fille kwao, babake na mamake wanabaacha walale chumba moja. Jua anajua kama ule garçon alikuya pale, alikuya fanya ndo kazi.
Yeah, wazungu wenyewe wanaviwezaka.
Tendo la ndoa.
Wazungu wanaviwezaka kabisa.
Tendo la ndoa. Mzungu anaya kama akikosa ngono hakuna mapenzi. Unakuwa dada yake. Divorce ziko mingi, ndio maana tunashimama leo kuongea. Banamuke banalala.
Yeah, wanamke wengi wanalala kabisa. Wanajisahau, ilipo tunalamuka, tunalamuka, tunalamuka. Yeah, wanamke wengi wanajisahau kabisa. Unakia mbunyumba unasahau kabisa kama tendo la ndoa ndio kinapaswa kuwa kitu cha kwanza mwakili. Kisha vingine vyote vinakuwa baadaye. Yeah.
Acha nibaoneshe.
Juu mie sasema kama juu kuna mwingine mtu anasema eti, yeah, labda tunagusia sana tendo la ndoa, tendo la ndoa. Okay, unaweza nani labda kusema unampatia mume wako tendo la ndoa tu kama vile haya kwa sababu ya kusema eti usahau vitu vingine, masahani, manini.
Usipige, usifue nyumba.
Ya mimi sisemi eti msahau masahani, msahau kufanya kazi za mnyumba, hapana. Me mkamate sex mkutie kabla first priority, yani kitu cha kwanza ukitie kwanza mbele, kisha unakia naleta na vingine, masahani, manini, kuokesha watoto, sijui kupiga nini, vitu kama vile laundry, yeah.
Mimi naweza penda niwasaidie ile tuikamate saa vile, tukamate saa vile tendo la ndoa njo kazi kabambi yenye ulikia fata mnyumba. Ile sasa kupiga, kuzala watoto, kubachunga, kufagia nyumba inakuwa bonus. Bule ndio wanakuitaka ma bonus. Yaani uko unaonesha mwanaume kama yeye bwana niko hata kama nakupatia ngono très bien. Lakini yeye bwana kuko wengine kazi mimi najua bien.
Ndio.
Sa bule ma bonus.
Yeah, hiyo ndio nilitaka kusema.
Yaani Ka credit kako uko na kapa, uko na kapagala mafuta, si ndio kweli?
Yeah, hiyo ndio nilitaka kumaanisha hiyo. Ndio hivyo, ya. Njia ya hivyo.
Yaani juu tu ushalipa deni hautaacha credit vile.
Ndio.
Yafo unaipanga kabisa.
Ndio kweli hiyo.
Sa bengine watu wanaiwaka akishapiga, akishasonga, akishakufanyia vitu, akishachunga watoto, ananawa tena makusudi ya shetani, wakati kajipagala mafuta anakuwa nakufulamia, eh? Sasa anakuchunga wakati ya kulala, anakuyokea, anakugeuzia tumavodo, anatukupatia tule twi.
Na iko nakwambia hapa utagusa, utapafika.
Baba utaona utagusa. Uko unaona?
Ni hatari kweli.
Unakutanisha kama makuple mingi sana wakati waliachanaka, wala siku yenyewe Bwana alimwachaka ilikuwa ni wakati alikuwa anafunga miguu yake.
Ndio. Maana yake haiko tena kwa roho yake.
Yani, ulimtokaka Bwana zamani sana.
There's no attachment.
Kama Delila aliweza kukata Samsoni, kuweza nguvu Samsoni mwenye wanaume, Samsoni ndio alikuwa na nguvu mshe wanaume. Yeye alikuwa na nguvu mingi. Kama Delila akaweza kumtuliza zile nguvu na kumfaa Samsoni akakuwa bwege, we mwanamke kwa nini hauwezi? Unaelewa?
Ndio.
Juu kuko ba malaika walitoka mbinguni, balikuwa malaika walikuwa wanamchunga Yesu, malaika walikuwa na Yesu, malaika. Malaika alikuwa anagusa mandevu ya Mungu, anakula na Mungu, analala na Mungu malaika. Lakini wakati alikuya huku duniani wanamtuma akiangalia dunia. Ye kuona tu vodo, tukuona vodo ya mwanamke.
Akaanguka.
Malaika pale pale upako ikamtoka ndani. Akasahau kama anatoka mbinguni. Malaika akaenda akagonga mama, ule mwanamke akamwambia baba, hii tu ndio unataka. Ah, usijali. Kumpatia malaika, malaika kalapa hawezi kuja mbinguni.
Ndio.
Unaelewa? Sasa malaika alikuwa na Mungu anaanguka. Ule mwanaume bwana yako mwoko naye kama anakuwa bandi nini, anapigaka, anafaa hivi, anafaa hivi, anakusumbuaka, anakusumbua na jasho na kutoka fasi yote. Malaika anajua anachunga Mungu anaanguka. Yaani anajikutanisha anakuwa mtoto mdogo mbele ya miguu ya mwanamke. Ule bwana yako yuko na uwezo yapata gani mwenye hawezi weza?
Njoo hapo.
Unaelewa? Ni kunini? Kujisahau.
Kujisahau ya.
Banamke abayaiwaka siri yao.
Siri ya wanaume.
Yaani abayaiwaka siri ya mwanaume inakuwa nini?
Inakuwa ni nini ya?
Unaelewa?
Hatuyajuaka kabisa.
Yeye anakuya mu nyumba anasahau kazi kubwa iliyomleta.
Anasahau kazi.
Uko unaelewa? Makuple mingi unakutanishaka wakati ngono inapunguka na mapenzi inapunguka.
Kabisa.
Unakutanishaka
Unakuta kila mtu kuna hasira zake tu.
Si tu na we hata mwanamke, we mwanamke mfano ni kulombe uniime. Juu makuple mingi naachanaka hivi. Mimi mwanaume nilikulomba ukaniima. Sina mimi nasirika. Nasema ndakukomesha. Na we nakuchunga sitakusemesha wiki mzima, mwezi moya, na wewe unajisikia unawashwa, unakiona nilomba na mimi nakatala. Si unasikia, utasikia?
Utasikia.
Unasikia hasira?
Hasira ya mbaya.
Wakati unasirika na mimi nasirika. Sasa wanamke wanakuwa na shida moya. Banamke wengi wako nanisikia. Kuomba ni pepo, nguvu za giza za kwanza zinawasumbua. Banamke wako nasikia niko nasema vitu. Ule mwanamke ataitika umwa aende akoge, akamate sabuni ajiingize.
Masturbate.
Atatufanya masturbate, omwa atumikishe sabuni. Anatoka mule mkukoga alishamaliza.
Alishamaliza kazi yake.
Unaelewa? Anatoka mule alishamaliza. Anakuya anajipakala mafuta na kufulamia tena. Anaenda mkitanda, anaenda mkitanda point.
Kuchokoza.
Kumbi ni alama ya shetani namtumikisha akukomeshe.
Ndio.
Wewe kutaka kumsogelea, uniache? Sijisikie. Unaelewa?
Ndio.
Ukiangalia mzuri banaume wenye banafanya masturbate ni banaume banaoa.
Ndio, bamingi, ndio.
Banaume wenye balishaoa ndio wanafanya masturbate. Sasa mimi naweza fanya masturbate wakati wewe bibi yangu ulinipa?
Hapana.
Uko unaelewa? Banaume banaoa ndio wanafanya masturbate. Ima siku unakutanisha mwanaume yuko na bibi lakini bibi wa mapambo.
Na mapambo.
Unaelewa mama?
Ndio, si ndio kweli.
Bwana ataenda, baba wa watu ataenda pale mkitanda pale, bibi ashakatala kumupa, anaingia yeye mwenyewe sabuni bu, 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 bu.
Na nani?
Kisha kesho mwanamke anaona bwana aisha sirika. Unavyo mwanamke atasema, banamke niambie, banamke mnazoea kusema ile neno sana. Juu tu nilifanya nini?
Juu tu nilikuima. Sha.
Uko unasikia ile neno?
Yeah, ile neno ile haiko ya kuambia mwanaume kabisa.
Ulishaima mwanaume.
Juu tu nilikuima. Bandugu, maana mbona nani tendo la ndoa ni ya watu wawili kufurahia. Maana ni is only meant for men, eh?
Haiko ya mwanaume tu. Benye banakuwa bana enjoy grave kabisa ni ba mama.
Ni hatari. Ndio, kweli.
Banamuke ndio banakuwa bana enjoy grave. Unaelewa?
Ni ya watu wawili, haikuwa kitu ya mwanaume. Juu kuna wengine wanawake washatia mwakili tu tendo la ndoa ni mwanaume tu ndio anahitaji. Hiyo haiko kweli. Haiko kweli. Ni ya mwanaume na mwanamke. Nyewe wote mna enjoy, mnafurahi. Unatoka kule mko mnatabasamu.
Ile ni mapepo. Unakutanisha mwanamke pale kulala na bwana yake, omwangali pornography. Unakutanisha babwana wengi sana banaangalia ni mapornography manyumba. Na iko na bibi. Sasa wakati iko naangalia bile, unawazia vitamfaidisha kusema kimwili kiroho hakuna kuwaza.
Hapana, never.
Unaelewa? Njoo nakutanisha batu biko lakini mapenzi ishatoka.
Ishatoka, yeah, juu ya kukosa tendo la ndoa. Ile kukosa tendo la ndoa unakutaka mwanaume anakujibia mbaya, na wewe mwanamke pia anamjibia mbaya.
Na mnakamatana.
Kuna wengine wanafikia na kukamatana kukamatana.
Na mkikamatana anakupa mangumi na unampa zingine.
Ngumi.
Kisha unaita nini?
911.
Kisha ukiita 911 mnafikia?
Sinjua kwenye vitu vinaisha pale. Yeah.
Unaachana.
Ndio, connection ya nguvu inakuwaga tendo la ndoa. Hata kama mnakwazana aye, vraiment ile tendo la ndoa msiko mnaimana. Mwana sana sana kwa wanamke bako na ile tabia vile, eh? Mwanamume alikukwaza kidogo au labda kuna masusi zako za kazi, vitu kama vile, eh? Unasikia yani unakatala kumpatia mwanamume tendo la ndoa. Ile ni makosa sana.
Bengine wanamke wanakuwa nafanya makusudi juu hataki kukupa umwa aache kunawa.
Mwingine atakwambia "Oh, sijui labda si usipime kunisogelea leo sikunawa, si anao tangia asubuhi.
Ndatwanga vile mama. Mama ndakutwanga vile vile.
Usinibusu leo si anani.
Ndatwanga hivyo hivyo.
Si asukula meno." Excuses tu ya kusema tu kama mwanaume asimuguse tu weko tu. Ya juu labda ametoka na masusi labda kukazi au fasi pengine au nini au watoto walimsumbua, anakuletea ma excuses za huko na kule.
Tunataka gusia kwa watoto. Jua nini makuple mingi hata kama walikuwa wanachangamka sana, lakini bakishazala tu. Bakishazala tu banaachana wala vitu vinaharibika.
Kwa upande wangu mie nawaza banamke vengi bakizala wanakamataka mapenzi wanahamishia ku mtoto, wanasahau kama kuko siwezi mume chéri baby, kuna mwingine baby pale ya unakamata mapenzi yote. Si wanamke tunakamata mapenzi yote tunamshia kwa watoto, tunasahau kama uko chéri pale mwenyewe anahitaji kubembelezewa vitu kama vile Ndio ya ndio mi naweza nikajibia hiyo question vile ya mwaifa ya hivi.
Ndio. Mwenye alituma ule mtoto akakuya. Ile ni kweli, unakutanisha couple mingi wakati walikuwa biko bien, banazala vile kuzala tu mtoto anabatenganisha. Njo nakutanishaka inakuwaka ni ule mwanamke ayue kucheza ile partie mzuri,
Ndio. Ajui ya
anakamata mapenzi yote anaitia kumtoto, anasahau bwana.
Kumtoto. Ya.
Me ukiangalia Biblia, sikutaka kusoma leo maverse. Biblia banasema maziwa ni ya nani ya kunyonya?
Ya mwanaume. Ya mwanaume.
Maziwa ni ya mwanaume ya kunyonya, si vile? Ah, okay. Lakini maziwa ishakuwa ya nani ya?
Ya watoto.
So unaona kama pale mnakuwa mnakosea.
Hatari kweli.
Sa vitu vyenye baba angipasha kula ndio mko napatia mtoto.
Ah.
Unasahau kama mtoto alikuya munjia ya bonus.
Ndio.
Unaelewa? Ile muutamu ya ule bwana. Sasa kama juu ya utamu yenye ulimpatia mkapata mtoto, tena tena unamuima ile utamu, sasa mtoto mwingine atakuya.
Si ndio wapo.
Unaelewa?
Au hiyo connection itaendelea ile attachment.
Ile connection. Uangalie mtoto, unaweza kuwa na mtoto anakupenda, mnapendana mtoto, lakini kama bwanako akupendi utajisikia.
Si utakuwa tuna masusi.
Njoo nakutanishaka batoto wanakufa victim. Unaelewa?
Unakamata hasira ya labda wenyewe bwana alikufanyizia unahamisha kwa mtoto.
Ah, bwana njoo anakamataka, unakutanisha batoto wanakufa victim, bwana anakatala kuemea.
Mtoto akifanyizia tu kidogo. Ndio.
Unaelewa? Kuko babwana hivi anakatala kuemea. Sa nao bibi na mtoto nyi wote mnakula mavienu. Unaelewa pale?
Ndio.
Njo banamuke abakwake banaelewa sasa, jitu alishazala mtoto, Unakutanisha wengine ananawa na mtoto. Bamama biko nanisikia, banamke biko pale. Mwache tabia mkitaka kuchunga bunyumba zenu. Ananawa na mtoto. Anaenda anakula na mtoto. Anapiga na mtoto. Liziba mwe ishakuwa nje, sa mahembe ze biko naonjeshana msoko. Unaelewa? Yaani liziba ishabakia nje. Inakuwa sa yenye iko nafanya marketing. Unanipata? Inamaanisha liziba mtoto anaanza kunyonya na dharau. Mtoto ananyonya na kuangalia wewe, anakuzomea kisha ananyonya tena. Mtoto anaangalia na kuzomea, ananyonya tena. We mama, attachment, yani connexion ya we na mtoto iko mingi kushinda connexion ya we na bwanako.
Ndio.
Unaelewa? Mtoto ananyonya liziba huku anaitupia kule, ananyonya kule, unalamkaka naye, unalala naye. Kuko wengine wanamke wanaibanaka mpa tendo la ndoa, oh, mtoto iko macho. Atajikaza ule mtoto asilale. Juto asikupe.
Juto asikupatie. Ndio, kwa wanamke wa vile.
Unaelewa?
Yeah.
Anasahau kama ule mtoto alipia muutamu. Ule mtoto sio ndio kazi ilikuleta mnyumba. Kazi ilikuleta mnyumba ushaisahau.
Ndio.
Uko unafanya njo mabonus. Unaelewa? Wewe alikuleta uchunge nyumba, yani ukwe security wa kumlango, unasahau ile kazi uliletwa, unaanza enda piga.
Ndio. Unakuwa mpishi.
Si wamwizi wataingia mnyumba.
Ndio.
Banaiba.
Yeah.
Si kazi yako unaishinda.
Mwisho na mwisho
Sasa mwenye anashindwa kazi anapasha fanyiwa nini?
Anafukuziwa.
Si anapasha fukuziwa mama?
Ndio.
Bana mke yuko anashindwa kazi pale, unaona bafukuziwe waachiwe.
Wafukuziwe.
Mwenye